Beki la CAF la saini miaka 3 Yanga. Muda wote kuanzia sasa mabosi wa Yanga wanatarajiwa kumtambulisha beki wa kati wa timu hiyo Ibrahim Hamadi Bacca baada ya kumwongezea mkataba wa miaka 3 kuendelea kukipiga kikosini hapo. Bacca ni kati ya wachezaji waliokuwepo katika mazungumzo na viongozi wa timu hiyo kwa ajili ya kuongeza mkataba baada ya ule wa awali kumalizika mwishoni mwa msimu huo. Beki huyo sasa ameingia rasmi katika First 11 ya kocha Nasreddine Nabi mara baada ya kuonesha kiwango bora katika mchezo wake wa kwanza hatua ya makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika waliocheza dhidi ya US Monastir ya Tunisia. Taarifa ambazo zimepatikana juu ya beki huyo, ameshasaini mkataba huo wa miaka 3, kinachosubiriwa ni kutambulishwa tu. Mtoa taarifa huyo amesema beki huyo amekubali kusaini mkataba huo baada ya kufikia mwafaka mzuri na uongozi wa Yanga ambao umepanga kukiboresha kikosi chao zaidi ili kifanye vizuri zaidi msimu ujao. Amesema uongozi umevutiwa na kiwango chake katika michuano ya CAF baada ya kuaminiwa na benchi la ufundi akishirikiana na Bakari Mwamnyeto, Dickson Job na Yannick Bangala. Na nukuu kilichozungumzwa: "Kwa asilimia kubwa tumemalizana na Bacca kwa kumpa mkataba miaka 3 ya kuendelea kubakia kuichezea Yanga katika misimu mingine mitatu ambayo inakwenda kuwa na mafanikio makubwa. Bado tunaendelea kuwaongezea mikataba wachezaji wetu kwa wale ambao wanamalizia mwishoni mwa msimu huu. Kikubwa hatutaki kumwachia mchezaji yeyote muhimu katika timu," amesema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni aliweka wazi usajili wa Bacca kwa kusema hivi, na nukuu maneno yake: "Tupo katika mazungumzo mazuri na Bacca kwa ajili ya kumwongezea mkataba. Bacca anastahili kuongezewa mkataba baada ya kuthibitisha ubora na kiwango chake katika michuano ya kimataifa, baada ya kuaminiwa na kupewa nafasi kuanza kucheza katika kikosi cha kwanza. Hivyo tupo katika mazungumzo mazuri ya kumwongezea mkataba na muda wowote tutamtangaza," amesema Engineer Hersi Said. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.